Ebeneza TV.
Richard anasemaje?
Hananja
Hata kuku.
Ana mahusiano ile.
Mbona mwanza kucheka? Mbona mwanza kucheka bwana Steve? Nini shida?
Unakumbuka?
Anasema hata kuku wanayo lakini hawana bwana we, bwana.
Mahusiano hawana ndoa. Yes.
Alafu anasema kwenye ndoa, kwa nini kwenye ndoa hakuna kuvumiliana? Ndoa ni sehemu ya furaha, ni uwanja wa kuburudika, sio uwanja wa mapigano, sio uwanja wa vita.
Burudani. Yes. Kabisa.
Sasa yule ambaye amefika hapa leo atakwenda kupata faida ya hayo yote.
Yeah.
Sisi ni wasafisha njia tu bwana Steve.
Mainchaji wenyewe wanakuja.
Sisi tunarefusha midomo tu hapa.
Sisi bwana, kazi yetu kuhakikisha kabisa watu wote tunaingia kwa utulivu.
Steve, kipi ambacho unadhani katika mwaka huu 2022 katika Marriage Revival Dinner Party ambacho utakwenda kujivunia kwacho?
Cha kwanza kabisa cha kujivunia kupata nafasi ya pumzi na uhai kuiona siku ya leo. Wapo wengi walitamani kufika hapa, kwa bahati mbaya imewakuta sehemu tofauti tofauti.
Lakini haikuwezekana.
Yes, lakini kuwepo tu leo ndani ya nyumba ni furaha iliyoje.
Naam.
Yes, na tukiwa na nguvu kabisa, na tumewaambia Watanzania kuna surprises za kutosha
Sasa huu unakwenda kuanzisha mitoko mingine mingi mingi zaidi.
kabisa.
Huu mtoko wa Marriage Revival Dinner Party umebarikiwa bwana.
Mtoko na utukufu.
Huu mtoko mzuri.
Huu mtoko umepigiwa maombi. Yaani bishop, yani kokote sasa hivi nyayo yake anapoisogeza ni maombi mwanzo mwisho mpaka anaingia nyumbani mwa Bwana.
Karibuni sana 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 katika Marriage Revival Dinner Party 2022. Steve.
Yes. Bwana, naona mambo yanakuwa sawa muda kadiri unavyoenda, na I say mambo yamefana sana, na hii kweli inatimia maana halisi ya Marriage Revival Dinner Party.
Dinner Party.
Yes.
Sasa habari njema ni kwamba muda wowote kutoka sasa shughuli yetu inakwenda kuanza rasmi.
Yeah. Yeah. Inaanza. Of course.
Mimi na wewe ni warefusha midomo tu hapa mbele.
Yani tunaleta vinogeshi, yani
Hakuna chochote sisi. Si unajua bwana, kwani hujui? Si unafahamu?
sisi tunaweza kwa lugha mtaani za tukitoka kachumbali, yani watu ambao wanaweka unogeshi kwenye kitu, lakini ma MC wenyewe mainchaji wanajiandaa kuingia humu ndani kuhakikisha kabisa mambo yote yanakaa vizuri. Mabibi na mabwana, brothers and sisters, tunawaambia March 11 ndio hii hapa.
Na.
Karibuni sana kwa wale wageni. Hapa ndo Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Naam.
Kanisa la Mlima wa Moto linaongozwa na Bishop Rosie Joseph, sauti yenyewe.
Rosi Mgeta ya Simba.
Hivi ninavyozungumza mama yuko vizuri na watumishi wa Mungu ambao watakuja kutuhudumia siku ya leo.
Na
Tunaye mama yetu kutokea Morogoro mji kasoro bahari, Deborah Urio.
Deborah Urio, bila kumsahau Hananja
Richard anajiita mchungaji nini?
alistaafu kwa hiari.
Mchungaji ambaye amestaafu kwa hiari.
Unajua kuna kustaafu kwa lazima na kustaafu kwa hiari.
Yeah. Okay.
Sasa mabibi na mabwana, muda wote kuanzia sasa ataingia hapa Malkia
Kabisa. Lizi Ulomi.
Liz Ulomi akiwa ameambatana na Joyce Charles.
Yes. Na Charles mwana muungwana.
Bwana we.
Yeah, wao ndio wanakuja kabisa kusherehesha hii shughuli, na tuambie kabisa tunaomba kwa heshima na taadhima mtarajie vitu vikubwa, na mmefika mnatoka tofauti kabisa kama mlivyoingia, na tusiongee mengi sana tukawachosha, kwa sababu wakati ni ukuta na sisi tumeshamaliza.
Tuendelee kuburudika wakati tunamsubiri Malkia Liz Ulomi pamoja naye Joyce Charles.
Tuendelee kuburudika. Malkia mwenyewe. Yes. Lakini tuambie kitu cha mwisho. Mitupio kama hii mikali, suti kama hizi za kibabe, zinapatikana pale Lizi Palace Store.
Naam. Sinza kwa Remi.
Sinza kwa Remi pale. Kwa ukitaka magauni ya harusi, suti kali kama hizi, wewe ni cheki mzigo, mimi nitakupeleka Lizi Palace Store.
Na
Unaangalia Ebeneza TV.